Shukuru. Habarini za mchana. Nadhani wote mko vyema, lakini mimi kwanza nilikuwa napenda kuchukua nafasi hii kwanza kukushukuruni kwa kuweza kuitikia wito wetu wa kuja hapa ofisini kwetu TBA kwa ajili ya kupata taarifa juu ya nini ambacho kinaendelea haswa. Kama tunavyofahamu, Wakala wa Majengo Tanzania TBA, hii ni taasisi ya serikali ambayo iko chini ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, ambayo kimsingi imekuwa na majukumu makubwa matatu, ikiwemo utoaji wa huduma za uendelezaji na usimamizi wa milki za serikali kwa maana ya nyumba na majengo ya serikali. Tuna zaidi ya nyumba 6845 ambazo ziko chini ya Wakala wa Majengo Tanzania TBA. Kimsingi ni nyumba za serikali, lakini custodianship yake au usimamizi wake uko chini ya taasisi hii. Lakini pia wakala imekuwa ina jukumu kubwa la kutoa ushauri katika maeneo ya ujenzi na majenzi, kwa maana ya ujenzi wa nyumba lakini na majengo mbalimbali ya serikali. Lakini pia tumekuwa tukifanya kazi za ujenzi. Kimsingi hizo ndo kazi kubwa ambazo zimekuwa zikitekelezwa na taasisi hii. Sasa siku ya leo tumewaita na tungependa kuongelea upande wa eneo moja hili la uendelezaji na usimamizi wa milki za serikali kwa maana ya nyumba na majengo ya serikali, ambapo mtakumbuka kuanzia mwaka 2017 kumekuwepo na mradi wa ujenzi wa majengo eneo la Magomeni Kota, ambao kimsingi ni mradi ambao unatekelezwa na Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, ukisimamiwa au ukiendeshwa na TBA kama mkandarasi, lakini pia mshauri elekezi wa huu mradi. Mradi huu ulikuwa una lengo kimsingi la kuhakikisha wale waliokuwa wakazi wa eneo ile, jumla ya wananchi 644 au wakazi 644 wanarejeshwa katika ukazi wa maeneo yao. Sasa katika utekelezaji wa jukumu hili mpaka sasa tuko hatua za mwisho kwa maana ya majengo na facilities nyingine za vyoo na kila, kwa maana ya nyumba ni naweza kusema tumekamilisha. Kulikuwa kuna vitu vidogo tu vya umeme ambao pia wanaendelea kufanya installation. Sio umeme upande wa nyumba, hapana, ni connection ya umeme. Tunasaidiana na hao wenzetu wa TANESCO kuhakikisha transformer zinafungwa na hizo nyumba zinaendelea kutumika. Kwa hiyo kwa sasa tupo kwenye hatua za mwisho na muda wowote wakala utakuwa tayari kukabidhi majengo hayo. Sasa hivi karibuni, wakati tunaelekea kwenye hizi hatua za mwisho, kumeibuka wimbi la watu ambao wamekuwa wakifanya udanganyifu kwa wananchi huko nje kwa kuwaeleza kuwa wao ni aidha ni watumishi kutoka TBA, wakiwaambia watoe fedha ili waweze kupata fursa ya kupangishwa au kuuziwa nyumba kwenye nyumba hizi za zinazojengwa au ambazo zipo kwenye hatua za mwisho eneo hili la Magomeni Kota. Sasa imekuwa ni changamoto na sisi tumeendelea kuifuatilia kwa karibu. Nadhani baada ya muda tutaoneshana hapa baadhi ya taarifa au sauti ambazo tumeshazikamata za watu hao wakijaribu kufanya udanganyifu na kujichukulia fedha kwa wananchi. Kwa hiyo kutokana na changamoto hii na kwa namna ambavyo imeendelea kuwa kubwa, tumeona ni vyema kupitia ninyi wanahabari tuweze kutoa taarifa kwa umma na kutoa wito kwa wananchi wote na Watanzania wote kuepukana na watu hawa ambao kimsingi wanafanya udanganyifu, naweza kusema ni utapeli, kuwadanganya kwa nia ya kujipatia kipato, hali wakijua kabisa kitu wanachokifanya ni kinyume cha taratibu. Kwa hiyo kwa kupitia mkutano huu naomba nitoe taarifa rasmi kwamba sisi kama TBA kwa namna yoyote hatuhusiki na udanganyifu huo, na tunaomba wananchi, tunatoa rai na wito wananchi kuwa makini. Ofisi zetu za Wakala wa Majengo Tanzania ziko wazi muda wote. Kama kuna swala lolote aidha la upangishaji au linalohusiana na nyumba za serikali, muda wowote wanaruhusiwa kuja Wakala wa Majengo Tanzania TBA kuweza kupata ufafanuzi, hata kwa njia ya simu pia wanaweza wakafanya hivyo. Mpaka sasa hivi kiukweli tumepokea maombi mengi, ni zaidi ya maombi 2000, wale ambao wamekuja kwetu moja kwa moja. Wanaleta maombi, tunaomba tupangishwe nyumba za Magomeni Kota. Lakini kama mnavyofahamu pale tuna eneo jingine kama la Machinga Center. Ni kama soko some sort of, ambapo kutakuwa tuna vizimba pale zaidi ya 170, ambapo pia vitapangishwa kwa watu ambao watakuwa na uwezo wa kufanya biashara ndogo ndogo. Lakini tuna eneo la kibiashara, jengo kubwa la ghorofa moja ambalo linaendelea kujengwa, ambapo katika maeneo yote haya tumeshapokea maombi zaidi ya 2000. Kwa wale wananchi ambao wameomba nyumba za makazi, wote tumekuwa tukiwajibu kwamba mradi huu ulikuwa ni maalum kwa ajili ya waliokuwa wakazi wa eneo hili, wakazi 644, na barua zao zimekuwa zikiweka wazi kwamba endapo kutakuwa kuna vacancy yoyote, basi taratibu zitafuatwa na maombi yao yatashughulikiwa pamoja na waombaji wengine. Kwa hiyo kwa wale ambao wamekuwa wakija kwetu moja kwa moja, wamekuwa wakipata ufafanuzi, na wanaoandika barua tunawajibu kulingana na hali halisi iliyokuwepo. Lakini sasa tumepata changamoto hii ya hawa watu ambao wamekuwa wakidai wao wana namna kwamba kuna nyumba wamezishikilia wanazo, kwa hiyo utoe fedha uwape ili waweze kukuwekea nyumba ili uweze kupata fursa ya kupangishwa, kitu ambacho sio sahihi, na tumeona ni vyema tukauelimisha umma na kutoa taarifa rasmi ili wananchi wengi zaidi wasije wakapoteza fedha zao kwa kupitia kwa hawa wadanganyifu. Labda baada ya kusema hayo, mimi ningependa tu kutoa rai na kuhimiza ndugu zangu wa Tanzania kupitia kwenu ninyi wanahabari, kama kuna mtu ana lolote au anafikiria kwamba ana interest ya kuweza kupanga kwenye lile eneo la Magomeni Kota, ni vyema akafika ofisini kwetu, atapewa taratibu, na hakuna mtu ambaye amefanya maombi hapa akalipishwa fedha. Kumekuwa kuna watu wanasema labda fomu zinauzwa. Hapana, fomu zinatolewa bure kabisa ofisini kwetu hapa za maombi ya nyumba zozote. Fomu za maombi ya nyumba haziuzwi. Kwa hiyo taratibu zote za awali watumishi wanaweza wakazifanya bure bila kutoa kiasi chochote, na wananchi wanaweza wakafanya bila kutoa kiasi chochote cha fedha. Kimsingi tulichowaitia siku ya leo kilikuwa ni hicho, kutoa taarifa hiyo rasmi kwamba kumekuwepo na watu hao ambao wamekuwa wakifanya udanganyifu, na endapo mtaridhia, nitaomba tusikilize clip moja ambayo imejitokeza hivi karibuni, ambayo hata sisi wenyewe imetushtua. Lakini kama wakala wa majengo tayari tulichukua hatua, tumeshafungua, tuna RB pale ya kutoa taarifa kituo cha Magomeni Usalama, kutoa taarifa kwamba kuna swala hili linaloendelea la udanganyifu kwa wananchi na hawa watu ambao hawana nia njema. Kwa hiyo kwa yoyote yule ambaye atapata taarifa hii na kwa namna yoyote labda ameshatoa fedha, wanaruhusiwa kwenda kituo cha Magomeni Usalama, kwa sababu RB tunayo tayari na tayari tumetoa taarifa. Sasa nitaomba tusikilize moja kati ya incidents ambayo imejitokeza hivi karibuni, na sijui kama itakuwa ina sauti kubwa.
Bwana samahani, ni namba hii nimepata kwa sista yangu mmoja anaitwa Farida. Kuna issue fulani tuliongea,
Farida, Farida wapi tena?
Farida anakaa nani hapa Kinondoni.
Ah, sasa mimi simjui Farida.
Basi sasa acha nikwambie lengo langu, unaweza ukamjua. Lengo ni kwamba kuna nyumba fulani aliniambia uko nazo kuhusu pale Magomeni.
Aha. Ah, atakuwa ameambiwa na wife sasa, ameambiwa na wife.
Ah, basi
Hapo sasa ina maana Farida alikuwa anajuana na wife.
itakuwa basi kweli.
Kwa hiyo kwa sababu wife nilimwambia ndo zipo, tena imebaki moja mzee.
Sasa tunafanyaje?
Ah, nitumie 100 yangu tu nikureservie yani, alafu kesho twende tukamalize ofisini.
Ah, kesho
Kuna jamaa mmoja kesho tutaenda ofisini, kuna form tajaza, alafu takupa control number kwa ajili ya kwenda kulipa kodi yao hiyo. Maana kodi utaanzia 300 miezi miwili.
miezi miwili.
Lakini 100 hiyo inabidi kuna watu ambao wana reserve ndo niwape hiyo 100 ili wakuweke kwenye list. Sababu jamaa alikuwa nazo 20 tu kashaziuza uza, imebaki moja.
Ah, kwa hiyo unalipia wapi? Ni hapo hapo TBA au wapi?
Unaweza kulipia NMB. Si hela ya serikali mambo ya naniliu tutajazia ofisini pale.
Ah, lakini hizo mambo.
Alafu utapewa control number uende NMB.
Ah, ofisi iko hapa pale pale Magomeni hapo.
Hamna makao makuu mimi ya TBA.
Ah.
Pale si sub office tu, ofisi ndogo.
Eh.
Mimi niko makao makuu kule kabisa.
Ah, yeah, basi posta sio wapi kule. Kwa hiyo sasa mimi
Sokoine Drive.
Sokoine Drive.
Lakini asubuhi tutakutana hapo hapo Magomeni, then tutaenda Tutacheki alafu tutaenda mjini.
Ah, kwa hiyo maana ukiwekewa 100,000 kesho asubuhi utaangalia, tutakuja hapa, tutakutana hapa Magomeni.
Tutaangalia Magomeni pale, tutaangalia alafu tutaenda town wote ya. Ila tu uwe na usafiri wako mzee, usimake gari, vigari vyetu wengine si vidogo.
Usijali katika hili.
Eh.
Ah, basi sawa.
Kwa hiyo jamani, hiyo ni moja ya clip ambayo tumeinasa hivi karibuni. Huyu ni mtu anajiita Simon Gwamaka ambaye amekuwa anakusanya fedha huko kwa wananchi akiwaambia kuna nyumba zimekuwa reserved. Kila mtu atamwambia imebaki nyumba moja, kwa hiyo tuma hiyo 100,000 haraka ili tuweze kuireserve. Na yeye anadai yeye yuko ofisi za makao makuu ya TBA, kama mmemsikia anasema Sokoine, na ni kweli ndio ofisi zetu zilipo hapa. Lakini hakuna mtu wa namna hiyo ambayo yuko hapa wakala wa majengo kwa maana ya TBA. Na tumekuwa na wasiwasi isije ikafika wakati ambao yale majengo yanafunguliwa rasmi alafu kukaibuka wimbi la watu wanaodai kwamba tayari walishalipia au kuna namna yoyote waliweka utaratibu wa kuweza kupata hizo nyumba. Utaratibu utakuwa ni wa wazi, na kwa wale wote ambao waliomba kufikiriwa, endapo kutakuwa kuna namna yoyote, kutakuwa kuna nafasi, basi utaratibu wa kawaida wa serikali utafuatwa na sisi tutasikiliza na kusubiri guidance kutoka kwenye mamlaka nyingine. Basi baada ya kusema hayo, mimi ninawashukuru. Endapo kutakuwa kuna mtu yoyote atakuwa na swali au lolote, tutakuwa tayari kuyajibu.
Tunakaribisha maswali. Ajitambulishe unatoka wapi?
Naitwa Christopher James, natokea Radio One.
Sorry.
Labda na mimi swali langu lilikuwa kuhusiana, labda mna mpango gani wa kufanya tathmini kuangalia kama watu wameweza kutapeli watu kwa kiwango gani? Maanake tunavyoona hapo inaonekana kwamba kuna wengine bado labda hawajui, wanasubiria siku ambayo nyinyi mtasema sasa tuanze, ukashangaa imeibuka kundi kama unavyosema hivyo. Labda nyinyi mna mpango gani wa kufanya tafiti na kuhakikisha maeneo yale mnayadhibiti, kwamba ina maana wanaonekana kuna watu wanaweza wakawa wanaingia wanafanya survey labda wakati labda nyinyi hampo. Mnaangalia kitu kama hicho?
Sahihi, tunashukuru. Ndio maana baada ya kupata taarifa tu hii moja kwa moja tulienda kutoa taarifa kituo cha polisi, lakini kukawa kuna swala lililoibuka kwamba kuna ulazima wa kuwapata wale ambao wametapeliwa. Kwa hiyo sisi hatukufungua kesi in fact, bali tumetoa taarifa. Lakini wale wote ambao tayari wamekwisha kutoa fedha kupitia hiyo taarifa sasa wana uwezo wa kufungua kesi zao na kutoa lawama zao kwamba bwana, mimi tayari nimetapeliwa. Tunaamini kupitia hili tangazo yawezekana kuna watu wengi ambao wataanza kuibuka na kusajili malalamiko yao kama aidha tayari wametapeliwa au inaweza ikawafumbua macho wale ambao wangeweza kuingia kwenye huo udanganyifu na fedha zao zikachukuliwa. Lakini kwa sasa tunaendelea kuziba mianya. Tumehakikisha tunaandaa matangazo sasa hivi, kwanza kuhakikisha kule site kunakuwa na matangazo kabisa kwamba ya kuepuka matapeli na kwamba hakuna taratibu zozote za upangishaji au uuzaji wa hizo nyumba unaofanyika au kuendelea kwenye lile eneo. Lakini na makao makuu hapa tumeendelea kutoa awareness, na nadhani meneja ni vyema kukawa kuna tangazo hata makao makuu hapa, kwa sababu ukimsikia vyema huyu mtu anasema tutaenda makao makuu. Inawezekana akaja na mtu mpaka kama ulivyosema mpaka ndani, wakakaa pale mapokezi, akamwambia nisubiri hapa, akaingia ofisi moja mbili tatu, akarudi akamwambia tayari nimesha kushughulikia, kumbe si ukweli. Kwa hiyo nadhani kuna licha ya hili tangazo tutaendelea kuziba hiyo mianya kuhakikisha tunaweka matangazo maeneo yote, watu waepukane na hawa matapeli, na kwamba hakuna taratibu zozote nje ya utaratibu wa kawaida. Zaidi ya watu 2000 tayari tumeshawahudumia kwa utaratibu wa kawaida, wanakuja tunawasikiliza na hakuna mwenye kutoa fedha. Kwa hiyo nadhani tutaendelea kuziba mianya, lakini kwa sasa tunataka tufahamu ni kwa kiwango gani watu tayari wameathirika na hili, kwa kuwataka kupitia taarifa ambayo tumeitoa kituo cha Magomeni Usalama waendelee kupeleka taarifa zao za malalamiko kwenye kituo hicho, kwa sababu huo ni utapeli, na sisi kwa namna moja au nyingine TBA haihusiki na hilo, lakini baada ya kuipata hii taarifa tumeona ni vyema tukachukua hatua. Basi baada ya hayo nashukuruni.